Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji, hujambo na karibu hapa kwenye upeo wetu wa KBT AIC Kibomet ambapo matangazo kikiki na tendeti yanapatikana. Gana nasi kuanzia utandu hadi ukoko tuwapashe habari kwa utendeti. Siku ya jana ikiwa ni tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka 2024 ilikuwa ni siku ikumbukeni, ikiwa ni siku ya kukata na shoka kwa watahiniwa wa shule ya AIC Kibomet wa kidato cha nne ambapo waliweza kuwekeza kwa Mungu ili kuombewa, kwa sababu hivi karibuni watakuwa wakikongomana na mtihani wa kitaifa KCSE kwa jina na ukucha. Hivyo basi waliweza kupelekwa kwa Mungu kuombewa na kuacha mizigo zote na mawazo yote, na hivyo basi tuwatakieni kila laheri kwa mtihani huu ambao utang'oa nanga hivi karibuni. Tunawatakia kila laheri, tunasadiki kwamba bidii za mchwa kutokana na walimu wao ambao wana bidii za mchwa wameweza kuwaunda na wameweza kuwapiga msasa. Tunatumaini kwamba wataweza kufua dafu na kuvunja rekodi na kuwapiki wana kidato cha nne au watahiniwa mwaka jana ambao waliweza kufanya mtihani wao mwaka wa 2023. Hivyo basi nachukua fursa hii kuwatakia kila laheri na tuweza kuzidi kuwaombea, kwani tunajua chochote uombacho kwa Mungu hatimaye ni sharti ataitimiza. Na hivyo basi nachukua fursa hii murua, twaijua kwamba ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Nimekuwa wenu kijana mpole au mwanahabari wenu maarufu kutoka shule ya AIC Kibomet Class of 2023. Ninajua kwamba wana kidato wetu wa mwaka huu watafanya vyema na kufua dafu na kujiunga na chuo kikuu ambazo wanaazimio nao na kuendeleza ndoto zao za maisha za baadaye. Niite Javan Kemboi, kijana mpole wa mamangu, shoka la mashoka almaarufu, kijana mwenye mzizi ya maziwa, sambulikiwa na Kikenya. Shukran sufufu kwa wote ambao wanaendelea kunifuatilia huku maeneo ya Kitale, pamoja twaenda mbali. Nataka kushukuru walimu wote wa shule ya AIC Kibomet ukiongozwa na mwalimu mkuu Bwana Daniel Chebukati na naibu wake Gilbert Wamalwa pamoja na walimu wote shuleni humo kwa kazi kuntu ambayo wanaendelea kufanya, na tuamini kwamba bidii hizo zitazaa matunda. Shukran na tunawapa hongera, wacha Mungu watende kwa yote ambayo mmeyatenda, na tuamini kwamba siku zote bidii za mchwa uzaa mafanikio, na siku zote atafutaye hachoki na hakichoke shapata. Kwa heri, nieke mahali pema moyoni.